Kuna kitu nataka nikwambie.
Mke wangu, mimi muda wangu ni mchache sana, nina haraka. Itakusaidia huko chuo unakokwenda masomoni. Nilichotaka kukwambia mwanangu, chunga marafiki wa haraka. Marafiki wa haraka wanaharibu haraka.
Sasa mwanangu, usikimbilie makundi. Mimi wakati nasoma chuo, kuna binti nilimjua. Binti huyo alipotea kizembe. Alipotea kizembe mno hadi nikamhurumia.
Mimi shoga yangu majukumu tukiendelea. Sasa sijajua wewe unatumiaje
Mimi muda wote madaftari madaftari haya.
ila unasoma sana. Chuo bwana sio kama sekondari huko, shule ya msingi.
Mwambie
Punguza basi kusoma. Yaani wewe kila nitakapokukuta shoga yangu upo na daftari.
utachelewa.
Kusoma shoga yangu mimi sikushauri, sawa? Hapo unapambana na akili yako. Mambo ya kusoma huko tumeacha nyumbani. Kwa kama tumeacha nyumbani, hapo dada kuja kwa habari za mjini.
Mwambie huyo.
Unatuona sisi zako tulivyokuwa hivyo dada mjini. Yaani huyu ndo anaitwa mwanachuo. So wewe hivyo upo chuchu.
He, tena tena.
Upo
Chuo ni kupendeza, vaa vijora mtoto wa kike. Eh, Nauzikaga kuona kama festia. Si nilijua tu.
eti festia.
Ndio hivyo festia unaonaga na jambo. Jola. Yaani wewe.
Kwanza alivyokuwa piskali show.
Ha.
Tukimpeleka tomorrow huko mabaa.
Kwanza tumuunganishe na lile grupu la WhatsApp.
Dada huyu kakaa. Kwa shoga yangu umetuelewa ama? Umetuelewa. Kwa hiyo tutashata contact au vipi? Eh, mambo ya kizeshi shoga yangu yaache.
Ah, basi
Sasa mambo ya kushika madaftari tumeacha huko, kwa sasa hivi tunakuja tunadili na mambo mapya, si ndio?
usio unalia sasa, nataka nikulie. Hamna, wewe badilike tu sasa hivi. Sawa.
Kwa hiyo utatuachia contact au?
Kwanza unatumia mtandao gani?
Yes.
Na wewe tamka vizuri, mix by Yas. Umeona sasa?
Tutamtoa tutampeleka tomorrow, tutampeleka wapi wewe akachangamke changamke kidogo, si unajua?
Kama jinteki kabisa.
Maana kapoa poa. Wewe naye una kiranga.
Ah, sio na kilama bwana, sasa nitaipata wapi?
Yaani mimi nilivyochukua hapa kani si ningemtafuta na ungeipata.
He, wewe huyu una mambo mengi, mimi hata sikuwezi.
Sio wewe umezidi.
Hakuna.
Kwa hiyo shida yangu.
Sema vipi sasa hizi hapa tuondoke naye au unaonaje? Au utaki? Sawa.
Unaionaje? Imekaa poa?
Eh, hapa twende tunakubadilisha mtoto upendeze, uonekane mwanamke. Umeganda hapo utafikiri kifuu cha nazi.
Tuondoke shoga yangu.
Twende.
Tusipoteze hata muda. Maana pisikali yetu tumeshaipata.
Na hii midaftari yako ukatupe sawa? Sio nabeba beba.
Hiki chakula hiki shoga yangu.
Eh, tuendage bwana.
Wewe umeshiba sawa.
Atapataje kingine?
Kwanza hatulagi ubwabwa.
Twendage.
Unanitaka Ananitaka, anasema kuna mwingine anaichapa. Kwa majina ni yani?
Nakujua. Anaiboy, kwani boss iko nene?
Waka waka waka. Ananitaka, ananitaka, anasema kuna mwingine anaichapa. Kwa majina ni yani?
Nakujua.
Say agwoche
Boy, kwani
Waka waka.
waka ananitaka.
Ananitaka, anasema kuna
Everybody sing. Anaitwa Yani akiwa na Naiboy, ananitaka song.
ichapa.
Ebwa, tunaanza kama hivi siku hii hapa ya kibabe,
Anasema anaichapa.
tunaimba wote, singa,
Ayo, skiza story my G, tulipatana na huyo manzi IG, ameni DM IG, anataka kuniona saizi.
Ai, buda waisei ati mlikutana naye online, unasema na kudai namekuwa kwangu jana all night.
Hauniamini, cheki Insta, ndo huyo ametuma zake picha, hakuna kitu na kuficha. Ona juzi hadi tukivuta shisha.
Uongo, hisi ni AI, hizi picha si umetoa online.
Wewe
We millennial la kudai, anapenda tu wala.
tunaimba wote, everybody sing. Ananitaka, anasema nini?
Ananitaka, anasema kuna mwingine anaichapa.
Hello,
Ananitaka, ananitaka, anasema kuna anaichapa.
unamliza baba mtu, unamuuliza mama mtu, unamliza baba mtu, tuende
Unabisha nani? Na una kitu we unabonga nini? Huyo manzi amedata na mimi, jogo ya shamba iwiki mjini.
Stori za jaba peleka, peleka kwa choo, tusibishanie mrembo, tafuta wako.
Tafuta wako.
Brother man unanitusi wala.
Si pia wewe umenitusi my guy.
Unamuuliza mpenzi wako kwa nini unalewa siku hizi?
Pia mimi.
Shuga vipi leo mbona umepoa?
Mwenyewe ndo namshangaa. Wewe Zawadi vipi?
Hapa
Hey.
tumekuja kwa ajili yako, najua nataka utuambie kipi ambacho kinaendelea shoga yangu tuondoke. Maana umepoa.
Hata kukaa kimya ndio nini? Hey. Haya makubwa sasa. Nachoka.
Kumekucha.
Hey. Makubwa haya, utajijua mwenyewe.
Kwa hiyo Zawadi,
Yes.
kufuatana na kile ambacho umenieleza, kuna vitu kadhaa lazima uvizingatie. Ukipata stress ambazo zinatokana na mazingira fulani, miongoni mwa kitu cha muhimu cha kwanza kufanya ni kuhakikisha kwamba unajitenga na vile vitu ambavyo vimekuwa sababu ya wewe kuwa na stress, sawa? So kama kuna sababu yoyote ambayo ilikuwa inasababisha sasa wewe unakuwa na mawazo, labda wale marafiki, ile cheni ambayo ulikuwa nayo mwanzo, yale maisha ambayo ulikuwa nayo, picha ambazo ulikuwa nazo za zamani za marafiki zako, make sure unazifuta, sawa? Kwa nini? Unapozidi kuwa nazo, ukizitazama, kuna some moment zinawezekana baadhi zikawa zina furaha ndani, lakini kwenye zile furaha kukawa kuna baadhi ya vipengele vya machungu. Yes, kwani wewe ukiwa na stress kipindi kama hiki, tofauti na kubaki mwenyewe kuwa mpweke, labda ni huwa unafanya kitu gani kingine?
Napenda kula sana.
Kula sana. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu psychologically unapokuwa na stress, ubongo wako saa nyingine unashindwa kutafsiri kile ambacho kinatokea. Nafikiri kwa leo tuishie hapo, Zawadi. Najua kwa sasa una amani kwa sehemu fulani, si ndio? Yes, kwa pata wakati tafakari kile ambacho nimekuambia hapa, then ukiona kuna kitu kinakusumbua, namba yangu nimekupa tayari, sawa? Si ndio? So just call me anytime. Sawa? Basi nikutakia wakati mzuri. Tutakutana tena, sawa?
Sasa mwanangu, msomi si yule tu anayeingia chuo, bali ni yule ambaye anapambania ndoto zake. Sawa? Chuo kuna mambo mengi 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 mengi, tamaa. Wengi huwa wanatamani vitu ambavyo hawana uwezo navyo. Mimi na baba yako tunakutegemea na wadogo zako. Kuwa makini mwanangu.
Mke wangu, kama nilivyosema mwanzo, muda wangu ni mchache na haraka sana. Maua, zingatia maneno aliyokueleza mama yako.